Tukiwa bado tunaendelea kufuatilia mkasa wa basi la kampuni ya Alice ambalo lilisababisha ajali kwa kuigonga treni. Leo basi waziri ameweza kutembelea majeruhi na kuangalia ajali hiyo katika eneo la ajali. Sasa hapa tuangalie mashuhuda na jinsi majeruhi ambavyo wanahadithia namna gani ajali hiyo imeweza kutokea katika eneo hilo la mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni.
Ndio, lakini wapo wenzangu wale pale na kuna baba walikuwa pale pia.
Ndio.
Wengine wamepewa referral kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya huduma zaidi.
Huduma zaidi.
Ndio.
Ni kweli hiyo ni hospitali ya wilaya, Huduma zake ni za kiwango fulani.
Ndio. Ndio.
Wale ambao wameonekana kuzidiwa zaidi wanapelekwa hospitali kubwa.
Ndio.
RPC amepelekwa wapi? Singida? Itigi. Itigi ni hospitali maalum, sio? Ya, Itigi. Na watakaozidiwa zaidi hata Singida au Dodoma, Benjamin Mkapa.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo aminini serikali ya Mheshimiwa Samia iko nanyi. Ndio maana mmoja wa wasaidizi wao haraka sana nimeelekezwa kuja kuungana nanyi kwenye hili, kuungana na uongozi wa mkoa na wilaya. Nashukuru mkuu wa mkoa ameshakuwa hapa, amewapa pole, ameshuhudia. DC wetu tumekuwa naye, lakini RPC na timu yake wote wamekuwa pamoja nanyi, na zaidi niungane na wewe kuwashukuru Watanzania walioamua kushirikiana na vyombo vya usalama kuwaokoa, lakini pia na kuchukua mali zenu na kuzihifadhi eneo la polisi.
Sawa sawa.
Ya, kwa hivyo muwe na amani na matibabu. Mtakuwa mnapata nafuu, kila mmoja ataruhusiwa kwenda pale, atabainisha vitu vyake, atakabidhiwa.
Asante sana.
Tuko nanyi katika haya maumivu mlionayo, na serikali inachukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kwamba tatizo kama lile eneo lile na maeneo mengine yenye maunganiko ya treni hajitokezi tena.
Ndio.
Ya.
Tunakushukuru Mheshimiwa pamoja na serikali yetu. Kwa kweli mimi nimefurahishwa namna ambavyo jeshi lilikuwepo pale nikaorganize kila kitu na watu wakaletwa hapo kwa wakati. Si mimi niliona vizuri sana.
Nashukuru.
Ndio, tunashukuru sana.
Asante, pole sana.
Asante sana.
Kuna shida yoyote ambayo ungetamani pengine kumwambia naibu waziri hapa au mama yetu Samia nimfikishie?
Zile flyover za reli mpya nafikiri labda zinaweza zikatuokoa kwa hali hii.
Ndio suluhisho kwenye
Lakini pia sijui kama kuna utaalamu wa kumonitor speed za magari kwa sababu abiria hawako conscious muda wote, na wakati wanapitiwa na usingizi hawawezi kujua kama gari linaweza likawa linakimbia kwa spidi yenye madhara au namna gani. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo magari yanaweza yakajulikana yanatembeaje, nafikiri ipo pia, kwa sababu kama gari linatoka Dar es Salaam inajulikana Mwanza anatakiwa kuingia saa ngapi, Singida saa ngapi, naye kuja kabla ya hapo, maana yake labda kuna namna Labda hiyo inaweza ikasaidia kwa hichi kipindi ambacho magari yanasafiri usiku.
Speed fulani.
Hatuwezi kuituhumu magari kusafiri usiku, mi naona ni nafuu, kwa sababu wanaofika salama wote wanafurahia, kwa sababu kwanza inampunguzia gharama ya kulala, alafu anaweza akafanya shughuli zake akarudi baadaye. Kwa hiyo mi naona kama harakati nyingi za kiuchumi zinaendelea, hatuwezi kuilaumu, isipokuwa inaweza ikaboreshwa namna ya kudhibiti magari mwendo.
Tunashukuru kwa ushauri wako, lakini uwe na uhakika
Asante sana. Naam.
tangu serikali iruhusu magari kusafiri usiku hatujapata ajali nyakati za usiku.
Naam. Ndio.
Hata hii imetokea Singida ni alfajiri saa 11, muda ambao ni wa kawaida kabisa magari kuanza kufanya safari. Kinachohitajika ni umakini wa madereva, lakini wasimamizi wa sheria kufanya kama ulivyoshauri, na ndio maelekezo ya serikali kwamba wadhibitiwe.
Ndiyo. Ndio.